Mahakama ya Busia imeamuru mwakilishi wadi wa Bunyala ya Magharibi, kaunti ya Busia, Carl Benz Okonya Mapale aliyeshtakiwa hapo jana kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa kidato cha kwanza aendelee kuzuiliwa kwa siku 9 ili kuruhusu taasisi ya kuwalinda mashahidi iwaweke mashahidi wake wa kesi hiyo mahali salama. Hakimu mkuu wa mahakama hiyo Edna Nyaloti pia ameamuru mwakilishi huyo kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho baada ya kumaliza siku 9 kizuizini. Kesi hiyo ikiratibiwa kuanza kusikizwa tarehe 16 mwezi ujao wa Oktoba. Mwakilishi wadi huyo alishtakiwa hapo jana kwa kosa la kumnajisi mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 tarehe 27 mwezi Agosti.
The victim and witnesses are secure until the Witness Protection Agency takes the witnesses into protective custody. The accused should not intimidate or threaten witnesses, and the file will be kept under the lock and key in a safe custody. The case will be heard on the 16th of October 2023.
Na wakazi wa mtaa wa Kayole hapa jijini